Sasa Mungu anataka kuanzia leo tujipange. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umefungua kamera wa TV. Mtazamaji wangu nakukaribisha katika kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International. Kwa majina naitwa Apostle Laban Muriungi wa kanisa hili, na wakaribisha wote, tuko Paonia. Karibuni kwa jina la Yesu, tusikize neno pamoja. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe na historia nzuri, tuwe na historia tofauti na zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha historia yako kunahitaji nini? Haleluya. Ni nini inahitajika? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha historia yako kunahitaji nini? Ambia watu sasa wawe na historia ambazo zitawasaidia, zitawawezesha kubarikiwa, zitawawezesha kupokea zile vitu ambazo wanahitaji kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kuna historia ambazo Mungu anataka historia tuwe nazo ndio tuanzie kuitisha ama tuanzie kumwambia Bwana tufanyie, tufanyie, tufanyie. Kuna mambo Mungu anataka tubomoe, kuna maisha Mungu anataka tukatae, kuna vitu Mungu anataka tutoe. Praise the Lord. Ni kama kubomoa nyumba unajenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunastahili kubomoa, kuna maisha ambayo tunastahili tubomoe, tujenge tena upya. Yesu asifiwe. Tusaidie, Mungu atufanyie, Mungu atupiganie, lakini kuna historia watu wanakataa kuondoa, waweke historia nyingine tofauti ambaye Mungu akiangalia hivi anakurudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Second Kings 20. Nisomee Second Kings, Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza. Tutasoma vitabu viwili. Kuna watu wengi walibadilisha historia zao kwa Bible na tutawaona hao wawili, tutumie hao wawili tu. Tuone ni mambo gani haya Mungu anataka tufanye. Ni vipi Mungu anataka tubadilike tuwe ndio tuweze kumfikia Mungu. Mkono wa Mungu si mfupi. Praise the Lord. Mkono wa Mungu si mfupi kutubariki.
Amen.
Lakini maandiko yanasema Isaya, lakini dhambi zao zinawatenga na hizo baraka.
Amen.
Haleluya. Makosa yao, madhambi zao zinawazuia wasipokee hizo baraka. Kwa hivyo ni vizuri kujua si Mungu anashindwa kutu. Anasema masikio yangu sijafunga, ninasikia bado wakiitana. Ninasikia bado wanaidia. Lakini dhambi zao zinawazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisome Second Kings.
Tunasoma Wafalme wa Pili 20.
Ehe. Shika hii.
Kuungua na kupona kwa mfalme Hezekia.
Kuugua. Kuugua na kupona. Haya ni mambo mawili yako kwa mtu mmoja. Praise the Lord.
Amen.
Haya mambo mawili yako kwa mtu mmoja ambaye ni kuugua na kupona. Amegojeka na amepona. Kwa Hezekia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na shida, ako na maskini ametajirika. Si ndio? Ameugua, amepona. Alilaaniwa, laana imeshindwa. Si ni vitu mbili? Haleluya. Sasa huyu anaugua, kuugua na kupona kwa Hezekia. Tusome.
Wakati huo Hezekia aliugua sana, karibu kufa.
Wakati huo Hezekia akaugua sana karibu kufa.
Ndipo nabii Isaya mwana wa Amosi alipomwendea na kumwambia, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu.
Ehe. Akaugua sana mtu huyu ambaye anaitwa Hezekia, lakini yule alikuja kuongea naye ni nabii. Praise the Lord. Maandiko yanasema akaugua sana mtu anaitwa Hezekia karibu kufa. Ugonjwa huo haukuwa wa mchezo. Vile alikuwa amegonjeka, hakuwa anaongea. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu angemuona aseme anarudi. Ni vile sasa watu wakiona mtu amelemewa wanasema amekufa, si ndio? Hezekia alikuwa amegonjeka, ile inaitwa kugonjeka. Sasa Biblia inasema aligonjeka karibu kufa. Haleluya.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu sababu ya historia ya Hezekia. Na ndio Mungu anasema tuwe na historia tofauti ndio itusaidie kupona. Haleluya.
Amen.
Kile Mungu anahitaji ni vile utabadilika, vile utaanzia kujijenga leo, vile utabomoa majengo ya zamani, ujenge maisha mapya kwa Mungu. Haleluya. Dhambi zetu ni kidogo kwa Mungu na anatupenda. Haleluya. Ukimkubali Yesu unasamehewa na unaoshwa.
Amen.
Aliugua karibu kufa.
Ndipo nabii Isaia mwana wa Amosi alipomwendea na kumwambia,
Ndio nabii akamwendea akamwambia,
hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu,
hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anasema,
panga mambo yako sawasawa
panga mambo yako sawa sawa.
katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa, hutapona.
Haleluya. Hiyo ndio ripoti nabii amepeleka. Ukuje hapa nikwambie ukiwa mgonjwa, uniulize nikwambie wewe jipange utakufa. Si utaenda ukinitukana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si utatokea hapa ukinitukana? Ah, huyu hapana, pastor ameniambia nitakufa. Yeye ndiye atakufa. Unaanzia kuuza mishale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanziana wapi? Lakini nasikia maandiko yanasema Hezekia alipougua, nabii akaenda kwake Isaya, alimwambia wewe jipange. Sasa unaenda ama yako haisemi hivyo Bible, ndio maana nilisema tuwe na Bible ndio tuangalie zote. Naweza kuwa huyu ametoka na yake wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, anasema sasa jipange sawa sawa kwa sababu utakufa. Utakufa. Na nabii anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Hezekia akageukia upande wa ukuta
Hezekia naye akageukia upande wa ukuta
na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema,
na akaanzia kumuomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia.
Haleluya.
Amen.
Sema historia.
Historia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa nabii amesema, ikawa Hezekia ni mgonjwa, lakini matendo yake ya muda mrefu, matendo yake yamekataa akufe. Praise the Lord. Matendo yako yatakataa ukufe. Matendo yako yatakataa uachishwe kazi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Matendo yako yatakataa ugonjeke. Haleluya. Matendo yako yatakataa ufungwe jela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini saa hii mtu anagonjeka na anakufa? Hezekia aligonjeka hakukufa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukigonjeka hata kijana wa miaka 25, hata miaka 40 ama 50 anakufa. Hezekia anagonjeka lakini hakukufa. Hezekia, maandiko yanasema akageukia tena ukuta, akamwambia Bwana, nakuomba sasa kuja kuangalia matendo. Mimi nimekuwa nikikutumikia. Haleluya.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa nawaambia mtu akiwa ameokoka anakuwa na ujasiri. Hapo ndio nasema ujasiri unakuja. Mtu akiwa anajuana na Kristo anakuwa na ujasiri ndani yake, unakuwa na ujasiri mwingi sana. Hata unapotembea mahali ambapo kuna ukavu, hata hakuna chakula, unakuwa na ujasiri, unajua mimi siwezi potea hapa. Hapa siwezi kosa. Haleluya. Hata ukisimama kufanya kitu chako unafanya na ujasiri kwa sababu uko na Mungu ndani yako. Huyu kile alijua, aliangalia matendo yake. Angelikuwa mwenye dhambi na uchafu ule ambao watu wako naye, hakuna kitu angesema. Praise the Lord. Angenyamaza akubaliane na sauti ya nabii, aingie kwa kaburi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata mtu akiachishwa kazi, ukifutwa kazi, hakuna kitu unaweza mwambia Mungu. Kwa sababu kanisa unaenda leo, unakosa Sunday tatu, unaikwanza mtu akiwa na pesa. Hey. Nionyeshe wale sasa wako na makampuni yao wako hapa. Nionyeshe wale ambao sasa sasa wako na kazi kubwa kubwa huko wamebarikiwa, wako hapo. Hawezi. Lakini ngojea akipata shida ya kansa ikifika stage 4. Si ndio? Ndio unamuona kwa kanisa. Ama sio hivyo? Sasa mtu anatumika vibaya, anatumika vile anataka, anafanya uovu wote, historia ni mbaya mbaya, hataki kubadilika. Hata pasta anawashambulia saa hiyo akiwa na pesa, ukimuuliza mambo ya kanisa anakuambia wachana na makanisa, wachana na mapasta. Ngoja siku ikifika, akikamatwa tu hivi, ama pesa zikiisha, ama maisha yakiharibika, ndiye anageukia kanisa. Akija hata mchungaji anaomba, anafanya nini huyu mtu?
Historia yake yote ni mbaya. Hata akielekezwa itabidi kuanzia saa hii utulie, ujipange sasa, utulie kwa Mungu, ujitengeneze tena. Mambo yote yameharibika, lazima ujiunde, ujizae, uzaliwe mara ya pili. Tuanzie safari kama mtoto mdogo. Ai, huo muda hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiria tu ni huko kutoka na kuingia tena pande hii na kunyakua na kwenda nazo. Hakuna, haiko hivyo. Historia inaongea vile umeishi, inaongea kuhusu uponyaji. Umekuja wewe ni mgonjwa, mtu angalie historia yako. Umeishi kuua. Ha? Sasa imefikia wakati wako wa kufa. Kwa nini unasikia uchungu? Haleluya. Haya, umekuja umeishi kuharibu watoto wa watu. Sasa umefika wako ameharibika, anakukimbisha na panga. Si ndio? Haleluya. Si tunaangalia matendo. Umeishi kuharibu watoto wa watu, sasa ndio huyu. Sasa basi anaomba, hata akiomba saa hiyo huyu mtu kile hana ni historia ana. Yeye mwenyewe angesema Mungu, niko hapa. Praise the Lord. Mimi nimeishi kusimama na kazi yako, nimeishi kusimama na watu wa Mungu, nimeishi kuombea watoto wa wenyewe. Leo hii ninaona mtoto akiongea tu hivyo. Praise the Lord. Anaongea tu, Mungu anasikia. Lakini kwa sababu historia ni mbaya, kama ni watoto ameishi kuharibu watu wake, anaanzia kuharibika sasa. Hataki kujua, hata haoni kama wale wa watu ni watu. Badala yule ajue akimbie kwa mahali pana Mungu, madhabahu iko na Mungu, akalilie Mungu pale, akatubu dhambi hizo, asamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni angalau apate wake wapone. Hata ukimwambia tulia kwa nyumba ya Mungu, hayuko huko. Vitu vya Mungu tutavichukua namna gani? Tutafurahia maisha na njia ipi sasa? Ikiwa Mungu anatuelekesha kabisa na anatuambia vile tunastahili kufanya. Leo hii mtu akifutwa kazi inaisha na inaisha. Hakuna vile anaweza geukia ukuta amwambie Mungu, mimi nimekuwa nikijenga kanisa, mimi nimekuwa nikinunua vyombo, mimi nimekuwa kwa nyumba yako, mimi hata ni mtoaji wa fungu la kumi, mimi hata nafuatilia ile kiti ya white iko pale. Mimi anahesabia Mungu mambo matatu tu, si ndio? Haleluya. Ah, amegeukia ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni akina nani walikuwa wamesema afutwe, ina hapo hapo. Anaitwa tena, hebu tusomee hapa. Ikaenda aje?
Nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu
Akamwambia nakusihi tu, kumbuka tu vile mimi nimekutumikia kwa uaminifu.
na kwa moyo.
Kumbuka ile kazi nimefanya kwa nyumba yako. Kumbuka vile nimesaidia maskini. Kumbuka vile nimekuwa na watu mimi. Sipendi vita, sipendi uovu, sipendi uongo. Kumbuka vile nimetunza watu. Kumbuka vile niko. Kuna vitu alikuwa anamkumbusha. Leo hii hatuna watu hawana vitu ya kukumbusha Mungu. Ndio maana tunaangamia. Haleluya. Historia zile ziko ni za vile mtu ameua, ni za vile mtu amefanya uovu, vile hakuna haja na kanisa, vile unatukana watumishi, ama vile mtu hana heshima hata na watu wa Mungu. Hata Mungu akisema mtu hana. Sasa hiyo ndio kitu iko kwa watu. Alafu shida inakuja, anageukia nini? Shida inapokuja unageukia nini? Haleluya. Ukiweka maisha yako vizuri kwa Mungu na kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu vile inafaa, hata adui atakapokuja kuataki watoto wako, hata ibilisi atakapokuja kuataki kazi yako, utageukia ukuta na umwambie Mungu, mimi ni wako. Akiangalia hivi anaona kweli huyu ni wangu. Praise the Lord. Saa hii nimesema mtu akigonjeka anakufa. Hata unajaribu kumwombea inakataa. Kwa sababu historia ni ndefu. Yaani imagine mtu alianzia dhambi ukiwa na 25 years. Na unakuta mzee wa miaka 50, 45, 50, 50 hajakubali Yesu. Si ndio? Miaka 55 anakimbishana na watoto wa watu. Miaka 60 ako huko, alafu akamatiwa kwa 65. Muone kanisani. Hata miguu yenyewe, hata ukimwambia imba hawezi imba. Namuombea anakufa. Haleluya. Unajaribu hata kuita Mungu hai, Mungu hasikii. Hii ni gani? Huyu miaka yote hii, unajua at least hata mtu anaweza sema nimetembea kwa uovu, lakini kinafika mahali unasema hapa nimekuwa na familia, si ndio? Praise the Lord. Nafaa kufikiria kutoka hapa.
Mwenyewe anafaa kufikiria mambo ambayo ningependa kufanyiwa, nifanyie mwingine, nifanyie huyo mwingine hivyo ningetaka. Vile ningetaka mtoto wangu afanyiwe, nifanyie kwa mwingine. So siku ile adui atakuja kuvamia wako, kazi itakuwa rahisi. Praise the Lord. Ni ukuta utageukia umwambie Mungu, si ndio? Leo hii hauwezi geukia ukuta. Nimesema shida ina mtu anafanya uovu ni kama anaendelea tu. Sasa hiyo hata ukimwambia sasa ile hako na afya, sasa ile mtu ako na mshahara, sasa ile mtu ako na nguvu, ako na kazi anafanya inaleta, umwelekeze na njia za Mungu, hawataki. Ikifika mahali amevamiwa na ugonjwa hauna ndawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hizo vitu sana. Hata ukijaribu kuita Mungu inakuwa hakuna, inanyamaza tu. Anga inanyamaza. Kwa sababu vile hata huyu mtu amekuja, vile amekuja kwa Mungu saa hiyo, akiweka maisha yake, ukionyeshwa maisha yake tu hivi, unanyamaza. Mara nyingi aliitwa, si kwamba katika safari hiyo yote hakuwa anaitwa. Mungu huongea. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Mungu huongea, na hapa hakuna mtu aongeleshi, si pastor peke yake. Haleluya. Ni vile nilisema njia za kuongelesha watu wa Mungu ni njia nyingi. Kuna njia za ndoto, kuna njia za maono, kuna njia ya mtumishi wa Mungu. Nabii anatumiwa kukuambia hivi na hivi na hivi. Hiyo ni njia ya Mungu. Haleluya. Wakati anakuelekeza katika mambo, unastahili kusimama mara moja na kuanzia kufuatilia hizo njia. Ukikataa, inaandikwa, unaendelea miaka ingine 5, miaka ingine 6, miaka 20, miaka 40, 50. Huyu amegeukia ukuta kwa sababu matendo yake ni mema, na anamwambia Mungu, Mungu nakusihi uangalie vile nimekuwa nikikutumikia. Haleluya. Tuko pamoja? Angalia vile nimekuwa nikikutumikia. Na maandiko yanasema baada ya hapo,
Nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokuwa kutumikia kwa uaminifu
kwa uaminifu, jina uaminifu underline hapo, ehe,
na kwa moyo wangu wote
na kwa moyo wangu wote, jina ingine,
na kutenda yaliyo sawasawa mbele
na kutenda yaliyo sawa sawa. Mambo tatu: kwa uaminifu na moyo wangu wote, na nimeishi kutenda mambo yaliyo sawa sawa.
Hezekia akalia kwa uchungu sana.
Na kupita kutoka hapo machozi yakaja ya uchungu, sababu kuna vitu amefanya, lakini saa hii mambo yamebadilika, amegonjeka, ako karibu kufa. Haleluya. Uko karibu kufa, ako karibu kufa. Mtu saa ile ako na amani na ndoa yake, ajui Mungu. Saa ile watu wanapendana kabisa, maisha ni sawa, kila kitu iko hapo, mafuta ya kutosha, nini ile ingine, chakula very good iko hapo. Unaweza ona mzee anaenda kanisa leo, mama anaenda Sunday ile ingine, mzee anakuja anakosa hii na hiyo ingine anaenda. Ukiuliza mpangilio wenye uko kwa hii familia huwezi elezwa. Haleluya. Siku ile itafika mahali mambo yabadilike, milango ifungike, ndio wanakimbia kwa Mungu, hata wanaweza fuatana wote. Haleluya. Wakifika huko wanakuta sio hivyo. Kila Mungu anataka kuangalia ni hapa ulikuwa sawa, hapa vile ulikuwa unaendelea, wakati ulikuwa una ujana, wakati ulikuwa na joto hiyo, mbona haukutafuta Mungu? Yanawezekana kwa Mungu yote. Praise the Lord. So ni wakati wa kubadilisha historia zetu, tuambie Mungu na tuanzie kujenga historia mpya leo. Haleluya. Anasema kujeni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na kubeba mizigo mizito, na mimi niwapumzishe. Kuja. Kuzaliwa mara ya pili ni maana gani? Ni uzaliwe uwe mtoto kama ule ameshikwa kule nyuma, kadogo kenye hakana makosa. Yesu akasema mnaweza kuzaliwa mara ya pili, haje kwa maji. Ndio hii tumeweka hapa.
Amen.
Nimetengeneza kisima ya pesa nyingi sana, ndio hii
Amen.
ambayo imejaa maji. Praise the Lord. Ni lini tuzaliwe mara ya pili kwa yule ambaye hako tayari ajue, mimi maisha haya nimechoka. Sasa vile nataka nianzie fresh na Mungu. Kama ni maisha yangu na ndoa yangu niijenge fresh na Mungu. Sasa nianzie hapo ndio niwe na maisha mazuri hapa mbele, ndio mambo yangu yabadilike. Zaliwa mara ya pili na maji. Kutoka hapo anzia kuona miujiza ya Mungu.
Inaanziaga siku hiyo ndio watu wanasema nyota. Nilisema ndio watu wanasema nyota yangu iliibiwa. Siku ile unarudi kwa Mungu, unakubali Yesu, unaokoka leo, unabatizwa na maji mengi, hapo ndio unarejeshewa nyota. Ni yule star, ile nyota ilikuwa na Musa. Haleluya. Ni ile light ilikuwa na nani? Na Musa. Ndio wanasema imepotea, ndio huwa inarudishwa. Ile ilitembea na Musa ikimwambia usiku enda hivi, usiku enda hivi, mchana enda hivi, mchana enda hivi. Hiyo ndio mtu anasema nyota yangu iliibiwa, nyota ya biashara ilienda. Rudia Yesu. Zaliwa mara ya pili. Praise the Lord. Kuwa na historia yako nzuri mbele za Mungu.
Amen.
Anzia maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo si mazito. Eh? Alafu mtu akiingia kwa Mungu kidogo hivi mambo ya yaani kwa Mungu ndio kuna udhaifu wa kila aina. Kuyumba yumba. Kuyumba yumba. Kwa nini hatuyumba yumbi hata wakati tuko kwa kazi zetu? Eh? Kwa nini hatuyumbi kwa mambo yale tunafanya tukitaka tuendeleze maisha yetu? Lakini tukishaingia kwa Mungu sasa, tutumikie Mungu, kuyumbisha imani, kuyumba shida nini? Nitatembea na Mungu nikiwa sawa na nikiwa siko sawa, mimi ni wa nani? Ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema sasa huyu akaanzia kulia, Hezekia akalia kwa uchungu alipoangalia matendo. Haleluya. Alipoangalia matendo yake, akaangalia zile kazi amefanya, na hapa ugonjwa umemlemea, umemzidia nguvu, ako karibu kufa. Akalia kwa uchungu, akamwambia Bwana no. Na Mungu alifanyaje?
Lakini kabla Isaia hajapita ua wa katikati,
Hebu sikia hayo matendo. Kabla Isaya ule sasa nabii alikuwa anamwambia utakufa, kabla hata hajavuka fence ya ukuta wa nini?
Wa katikati, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia kusema, "Rudi ukamwambie Hezekia."
Wa katikati, Ai. Rudi haraka, ule mtu amelia. Praise the Lord.
Amen.
Tayari nimeshaona matendo yake. Kabla ule nabii hajakanyaga hata kidogo, mwambie arudi. Mtu anakuja hapa, unaangalia matendo yake, anakwambia mimi nimeachishwa kazi, maisha yangu yameharibika. Saa hiyo unaangalia tu matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine anarudishiwa kazi saa hiyo. Eh? Kuna wengine inakataliwa, inabidi akatafute Mungu kwanza miaka 3 ama miezi 6. Hiyo ni ya kutengeneza historia. Haleluya. Hata ukimwombea siku hiyo hatapata kazi. Hata ukimfanyia nini hatakuwa vile anataka. Kwa sababu kuna muda alipewa, kuna wakati alipewa abadilike, hakusikia sauti ya Mungu. Mahali ilifika Mungu sasa akataka kumfundisha. Haleluya. Pamoja.
Yes.
Kuna mambo akaelewa ni huyu. Ni huyu. Sema tena, sema tu tuone vile itaenda, sema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Si uangalie tu uone ni nini nakuzuia. Ugeukie Mungu. Utengeneze historia yako kwa Mungu tofauti na vile iko. Haleluya.
Amen.
Umwambie Bwana, mimi kutoka sasa mimi nimekuwa nikikufuata. Nimekuwa nikikufuata. Sasa mimi sitaaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nyumba yangu ilifika 100,000 na sikuwa nimelipa nyumba kwa muda wa ikafika 115,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuja hapa ninaomba, ninaenda. Mungu alinitoa Meru akaniambia ingia gari uchukue watu wako uende, nitakuonyesha kule unaenda. Mimi sikuwa ninajua hapa. Nikafika hapa. Nyumba nimeingia sababu hata Meru sikuwa nalala nje. Haleluya. Si hata Meru sikuwa nalala nje. Praise the Lord. So kufika hapa nyumba imefika 115,000. Siku moja nikapigiwa simu na ule mtu nikiwa natoka tu bado maombi. Kanisa ni makaratasi, nyumba ni maelfu ya pesa. Haleluya. Niliteremkia hapa hata sikufika kule, ananiita kwa nyumba huko. Nikiteremka tu ananiambia kuja, nikafika pale kwa miti ingine iko pale. Nikasema hapa ndio nafaa nimwambie kila kitu Mungu huyu. Haleluya. Niliona nimejiweka kando nikaanzia kumvunjia kidole. Wewe ulinitoa Meru. Haleluya.
Amen.
Mimi nyumba sikuwa nalipa kwangu, alafu nilete hapa. Tuliongea hapo dakika nyingi, na sikutaka kujua yule ananiangalia asema ni wazimu, aseme sema mimi ni wazimu wewe. Haleluya. Tuliongea hapo ndio nikasikiza. Sasa unajua naenda kuitika. Naenda kuitika. Hujui unaenda kuitika nini? Ni watoto wako nje, ni familia wako nje. Haleluya. Sasa naenda tu, lakini kabla sijafika nikasema acha niongee na huyu Mungu. Sauti ikani, amuka na utoke na uende kama Ibrahimu. Praise the Lord.
Amen.
Nikaacha nyumba ikiwa na maji na stima na kila kitu, nikakuja hii. Hii sasa 115,000. Hata mwenyewe hai. Hata wewe mwenyewe unashinda utasema nini? Praise the Lord. Sasa ameniita, kuja. Nataka tuongee. Tunaenda kuongea. Ingelikuwa nimebeba 50,000 ama 30,000. Niende nimwambie tulia kidogo niendelee. Sasa mimi sikuwa naongelelea kitu, niende hata kama ni kunyamaza ninyamaze tu. Akate yeye mwenyewe sababu ni kwake. Haleluya. Utabishana na mtu na ni kwake. Haleluya. Nilijikuta naongea pale peke yangu, namwambia Mungu, sasa saa hii ndio naenda kusikiza huyu mtu. Na wewe unajua vile nilikuja hapa na kule ulinitoa. Sasa nikifika hapo tusiongee sana, ulipe nyumba. Fanya nini? Ulipe nyumba na sitaki aibu. Sitaki. Praise the Lord. Nilienda nikakuta kweli wako wananingojea. Tuliongea mambo hayakuwa mazito sana. Nilikuta Mungu ameshafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nilikuwa nataka kukuambia Mungu akusaidie ung'ang'ane. Mimi ni pastor. Akaniambia mimi ni mhubiri. Haya. Sikuwa najua na ndio wangu sijawahi muona. Mimi ni mhubiri. Jikase kabisa, Mungu atakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilishtuka kama ni mimi nimeambiwa hivyo. Haleluya. Nilishtuka sababu nilifikiria tu nitamkuta na vifuli ngapi? Vifuli ngapi? Mbili. Haleluya.
Amen.
Tukiongea anafunga. Hakuongea hivyo. Nikaendelea. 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 Haleluya. Mpaka Mungu akaja akailipa yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akasimama, sikuaibika na sikutolewa nje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matendo nilikuwa namwambia Mungu, kumbuka ile kazi nilifanya. Miaka 6 nilikufuata tu ndio nisikie sauti ya hapa. Na hata ndugu yako mwenyewe wa kuzaliwa akiwa na njaa huwezi mpea chakula. Wa kuzaliwa, si wa jirani, si wa mwingine, ni wale wanakosa kosana kila saa, unasema ndugu yangu hajui kutafuta. Hata akilia kidogo hata huwezi msaidia. Sababu ya majivuno ya vile ulipata kwanza. Si watu wako hivyo? Praise the Lord. Mmoja akifanikiwa kwanza, ndugu yake hawezi msaidia. Dada yake hawezi muona. Nasema uliolewa, nikikwambia usiolewe, ulikutaka aende wapi? Ha? Haleluya. Unajua mtu akosi vitu ya kusema. Lazima uweke vitu hii ulifanya. Ulienda, si nilikuwa nataka uolewe na huyo. Sikuwa. Sasa ndio unateseka. Kama unamsaidia msaidie, kama umsaidie nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Utajikosesha na Mungu, tulia, ngojee Mungu tu. Akiona umsaidie anapolia utahukumiwa, utapigwa. Watu wengi wako na mashida mengi sababu hata ya watu wao kulia machozi wakiwa katika shida. Na akiwa nacho na hawezi mshika mkono hata kidogo. Hata iandikwe kama hiyo tu peke yake, iandikwe alisaidia ndugu yake, alisaidia dada yake, alisaidia jirani, alifanya, iandikwe kama hii. Siku ambayo mambo yanakuharibika, unageukia ukuta mara moja umwambie Bwana, kumbuka ile siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi kuambia kuna kazi nilifanya ya TV kwa pastor fulani, si ndio? Nawaambia siku ile Mungu akitaka niingie kwa TV sita struggle, sitateseka, si ndio?
Yes.
Mliona nikiumia na hii? Haleluya. Nilikuwa nasema kuna kitu nilifanya mahali pamoja, nikakuta mtumishi anafanya kazi ya Mungu na ako katika hali fulani, nikamwambia mimi niko hapa nitakushikilia. Usio unahangaika.
Amen.
Na kwa sababu niko na kazi yangu ninafanya, usihangaike. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Mungu anafungua milango kwa sababu ya historia ile unafanya saa hii, na ufuatilie vizuri. Nimesikia mambo matatu ambayo mtu amehesabu. Hesabu hayo mambo matatu.
Na Ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu.
Kwa uaminifu. Jina uaminifu, uliza mwenzako kuhusu uaminifu. Muulize uko na uaminifu wewe? Praise the Lord. Anamwambia nakusihi sasa, mimi nimekutumikia kwa uaminifu. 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 Huwezi danganya ndugu yako. Huwezi danganya dada yako. Ukiwa na uaminifu utafanya vile inafaa hata kwa nyumba yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Utatumika vile inastahili. Mtu mwaminifu hata kwake ni mwaminifu. Mtu mwaminifu hata kwa ndoa yake ni mwaminifu. Praise the Lord.
Amen.
Mtu mwaminifu hata kwa watoto wake ni mwaminifu.
Amen.
Niwaambia mimi sifichangi pesa kwa socks. Ha? Hallelujah.
Amen.
Ati nikiingia kwa nyumba naangalia hivi kama mama ananiona. Ndio niweke 200 kwa socks. Ya kusaidia aje? Hallelujah. Hata kama ni 100,000. Nasema tuko na 100,000.
Amen.
Hallelujah. Kuna shida hapo? Unakuta mtu ameweka simu masi, naenda hivi ndio isiongwe. Atipata. Ai, hata ukijaribu kuangalia vile wanaangaliaga hivi. Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maisha ya shida. Hayo hivyo ni kujisumbua. Ikiwa unaweza bomoa hiyo setting yote, upange tena fresh. Uanzie leo, upange mambo fresh. Useme kuanzia leo hii nyumba naiombea kwa jina la Yesu. Kama kuna mwizi atoke.
Amen.
Kwa jina la hapa hakuna wizi.
Amen.
Haleluya. Tutakuwa tunapanga. Tutakuwa tunaongea kwa pamoja.
Amen.
Haleluya. Tukipata 10,000 tunaweza ongea. Haleluya.
Amen.
Ndio unakuta hata nyumba nyingi ziko na shida hadi leo kwa sababu hakuna mtu anaweza amini mwingine. Kama ni mzee anasukumwa kila wakati, anajua lete. Hata wakati hana lete. Kwa sababu aliishi kuficha lete. Na mimi nasema lete. Hata mimi nasema hivyo. Haleluya. Si alete. Alete. Unajua ulijifundisha kuficha. Sasa hatuwezi jua wakati ya ziko na wakati siko.
Ziko.
Kwa hivyo lete. Una kichwa wewe lakini lete. Haleluya.
Amen.
Mambo yanakuwa mazito hapo. Kwa nini nisipange vizuri? Kila kitu kinakuwa kwa meza. Tunapanga. Haleluya. Ndio niwe na amani mimi mwenyewe ninapotembea.